Tumekuja hapa kwa jambo moja tu, kuja kuzindua mpango maalum wa upandaji wa miti kwenye kando kando za haya mabonde. Huu mto Mpiji kwa Dar es Salaam ni miongoni mwa mito mikubwa, ukitanguliwa na mto wa bonde la Msimbazi. Mto huu kwa sasa hivi, natamani ningelikuwa na uwezo hapa ningempakia kila mmoja apande ndege hapa juu, alafu atupe jicho lake chini, aone namna mto Mpiji na mito mingine. Kilichopo sasa sio usafishaji wa mito, kilichopo sasa sio shughuli za kawaida kwenye mito, kilichopo sasa ni uharibifu mkubwa unaofanywa kwenye bonde la mto Mpiji. Mwaka jana au mwaka huu, ndugu zangu, kama mliona, baadhi ya wananchi wamelalamika nyumba zao kusombwa. Nyumba zao in fact zinasombwa kwa sababu shughuli za usafishaji wa mito, focus kubwa ipo kwenye mchanga. Kwa hiyo watu wanaangalia mchanga hata kama kutakuwa kuna mmomonyoko kwa namna gani. Mwisho wa siku, leo mnaona huu mto hapa ulivyo. Baada ya miaka mitatu tukija hapa, nina uhakika nyumba ya bati ile inayoonekana pale itakuwa imekwisha sogelewa na mto. Na ndio maana ndugu zangu tunasema mnaposafisha mito na kupata chochote kinachoitwa mchanga, lazima muijue kesho yenu. Na kesho yenu haiwezi kupatikana kutoka mbinguni, inapatikana kwa kukitunza kile ulichonacho leo. Mto huu ukisambaa ukaenda mbali, kitakachopelekea ni kitu gani? Kitakachopelekea ni migogoro kati ya wakazi wenye majengo karibu na mito na ninyi ambao mnasafisha. Mwenye bastola atatoa bastola, mwenye panga atatoa panga, mwenye mundu atatoa mundu, mwenye ngumi atatumia ngumi. Mwisho mnyororo wa utafutaji utaharibika. Kwa hiyo tunaposafisha mito hii lazima tusafishe kwa kufuata na kuzingatia sheria na taratibu zote, ili uhai wa mto na ekolojia yake uwe hai, ukulishe na wewe uulishe. Sasa baada ya kuona hilo, tumeshirikiana sasa na wenzetu wa bonde, tumeshirikiana na wenzetu wa NEMC, tumeshirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya, tumeshirikiana na vikundi mbalimbali kuleta miti hii ya michikichi. Kwa nini miti ya michikichi? Miti mingi ina faida, lakini miti ya michikichi tukasema ninyi watu wa bonde na vile vikundi vinavyotoa mchanga leo, huwa inafika kipindi shughuli za kwenye mchanga zinasimama. Uongo kweli? Kwa sababu ya maji kuwa mengi. Sasa tukasema tuoteshe michikichi ambayo hii michikichi ikiwa mingi itakuja kuzalisha mafuta ya mawese, na vikundi vitakavyokuja kuzalisha mafuta ya mawese kwa kutumia michikichi hii viwe ni vile vile ambavyo vinafanya kazi ya kusafishaji wa mito. Na kupitia mafuta ya mawese, halmashauri itakopesha vikundi, vitatengeneza mashine za kukamulia mafuta, na ambayo mafuta yatakuwa yana tija kwenye mnyororo wa thamani wa kibiashara katika nyakati ambazo mchanga unaweza kuwa na tatizo, lakini nyie mnauza mafuta ya mawese. Kwa hiyo tumesema tupande miti ambayo inaweza kuwa ina tija mara mbili. Tunapata tija ya kuzuia mmomonyoko, lakini tunapata tija ya kupata matunda yake yatakayozalisha mafuta ya michikichi, mafuta mawese, ambayo baadaye ndio uchumi wenyewe wa taifa letu.